Katika miaka ijayo, huenda nyumba nchini Nigeria zitakuwa hivi: makontena ya shehena. Kufuatia ongezeko la idadi ya watu barani Afrika, huenda miundo ya ujenzi itabadilika pia. Tayari vijana wawili kutoka Lagos, Nigeria, Dare Pius na Kayode Obasan, wameamua kuyageuza makonteina kwa nyumba ili kusuluhisha tatizo lililopo.
I've been looking at alternative ways of construction because I had observed when we were selling material that all our construction was just one-sided, mostly about concrete.
Nilikuwa nikitafuta njia mbadala ya kujenga kwa sababu awali tulitumia tu saruji. Ukitaka aina zaidi ya vifaa kwa haraka, ingekuchukua muda mrefu.
So in places where you needed the structure to be delivered on time, maybe in a week or 2 weeks, you still have to go through the normal concrete construction process.
Kwa hivyo tulitafuta njia nyingine mbadala kufanya mambo kuwa chapchap na nafuu.
Nyumba kutokana na makonteina si tofauti na za kawaida, kuanzia muundo, vifaa na hata bajeti. Dare na Kayode wanashughulika ipasavyo kuweka kila kitu sawa.
Nyumba hizi hutengenezwa kwa kuunganisha makonteina kisha kuweka mengine juu.
Containers usually made of merging different containers together to get the width and mounting them on top of each other to get the height.
Tunaweza kubaini ni makontena mangapi yanahitajika.
So from the area given to us, we can already say, okay, this number of containers we're going to can give them an estimate even before going into the design phase.
Baadaye tunachora muundo wa nyumba yenyewe, ndipo tunatoa makadirio rasmi.
The house behind me is a four-bedroom duplex. It's basically formed from four numbers of 4 40-foot shipping containers from the scratch.
Nyumba iliyoko nyuma yangu ina vyumba vinne vya kulala na imeundwa kutokana na makontena ya futi 40. Makontena mawili yaliunganishwa sehemu ya chini na mawili upande wa juu kutengeneza ghorofa.
It was two containers were merged on the ground floor and two merged on the upper floor.
Sebule, jiko na vyoo vya wageni viko chini.
So the ground floor comprises of the sitting room, the kitchen, and the guest toilet.
Sehemu ya juu kuna vyumba vitatu vya kulala.
While the upper floor consists of three bedrooms, the master and two other rooms.
Ukilinganisha hii na nyumba iliyojengwa kwa matofali na saruji, nyumba za makonteina hugharimu nusu ya kiwango ambacho mtu hutumia kujenga nyumba za kawaida. Nafuu kubwa kwa wateja wa Dare na Kayode.
I was able to get a better deal. Container house was more affordable for me.
Nilifanikiwa kupata njia rahisi. Nyumba za makontena ni nafuu kwangu na napenda pia muundo.
And secondly, it was also about design, aesthetics.
Ipo aina ya miundo maalum unaoweza kupata ukitumia makontena kama nyumba.
There were certain shapes you could get from a container house that was unique.
Aidha, nilikuwa najaribu kuwa mzalendo kwa kusuluhisha tatizo la uhaba wa nyumba.
And I was also being patriotic. I mean, trying to address the national housing deficit.
Nikafikiri, tufanye vipi mambo tofauti. Hizo ni kati ya sababu zilizofanya kuamua kuwa na nyumba za makontena.
Can we do something differently? So those are some of the reasons I went with the container house.
Kwa kujituma na kujitolea, Dare, Kayode na timu yao wameshatengeneza nyumba 15 za makonteina. Wanatoa suluhisho kwa uhaba wa nyumba na pia nafasi ya ajira kwa vijana. Si mchezo huo, ni kazi.